With just days to go before President William Ruto's official visit to Mount Kenya, his allies are working hard to ensure that the visit is successful. Deputy President Kithure Kindiki led a high-level delegation to Tharaka Nithi, Murang'a and Kiambu counties, inspecting various development projects.
Next week, Mungu akitujalia, Rais wa Kenya anakuja hapa Murang'a. Si namna hii? Na haja kuja mkutano ya siasa, amekuja kufungua masoko yetu yale yamekamilika, mambo ya stima, mambo ya barabara zetu na irrigation ambazo ziko huku, irrigation project.
Kindiki assured residents that the government has allocated sufficient funds to complete stalled projects.
Ya serikali sio kuweka mambo ya siasa mbele. Kazi ya kuweka siasa mbele ni kazi ya upinzani.
In Tharaka Nithi County, the DP inspected the construction of the 30-kilometer Kivugwa Itungururu Ishiara Road, the construction of the Gikoi Market in Mathioya, Murang'a County, and the affordable housing project in Limuru, Kiambu County.
Vile tumeendelea na hii mjengo, tumeendelea na barabara zetu, ikiwemo barabara ya Mau Mau ambayo sasa imerejelewa, contractor amerudishwa, pesa imepatikana ile ilikuwa imepotea. Kwa hivyo tunataka tuseme ya kwamba pia rais atembee hapa.
Kindiki also emphasized the need for unity, urging residents to shun divisive politics, sentiments echoed by his fellow leaders.
Tumesikizana ya kwamba kwa sasa tuachane na migawanyiko baina yetu kama jamii. Tushikamane, tuwe kitu kimoja kama jamii.
Meanwhile, Sports Cabinet Secretary Salim Mvurya was in Nyeri County to assess the long-stalled Ruringu Sports Stadium project, announcing that the construction will officially resume.
I've decided also, with the direction of His Excellency the President, to have prototype stadiums across the country.
With time running out, President Ruto and his allies are working to solidify their grip on the Mount Kenya region, an area that has become politically unpredictable, especially after the impeachment of former Deputy President Rigathi Gachagua. Edwin Mbugua, K24,